Uhali gani mpenzi mtazamaji popote ulipo, mpenzi wa kipindi chako kipendacho sana, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na runinga yako ipendayo sana ya Undugu TV. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo na zaidi kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametujalia ili tuweze kutembea pamoja katikati ya wiki yote katika kipindi chako ukipendacho. Mtumishi wa Mungu yuko tayari kwa ajili ya kutubariki asubuhi ya leo, na naamini ya kwamba amejiandaa vilivyo na zaidi Mungu amemuandaa kwa ajili ya kuleta msaada, kwa ajili ya kuleta mibaraka maishani mwetu kupitia kwa neno lile ambalo Mungu ameweza na kumpatia kwa ajili yako mpenzi mtazamaji siku ya leo. Basi ataweza kutuombea kama ilivyo desturi, ataweza kunena nasi, lakini kabla, hebu pata wimbo huu.
Sande sana mtazamaji, huu ni wakati mwingine Bwana amefungua na ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja na neno lake. Naamini ya kwamba mara kwa mara kipindi cha Manyunyu ya Baraka kimekuwa baraka kwako, kimekuwa kikikuinua, kikikusaidia kwa haya na yale, na zaidi ya yote kutia wewe nguvu na imani. Naomba hata siku ya leo Bwana aweze kutuinua na kutubariki kupitia hata kwa lile neno lake. Leo ningependa tuweze kunena kwa pamoja, na kabla sijanena neno lake Mwenyezi Mungu, mimi naitwa Reverend Shem Muinde na undumu Nairobi Sub Headquarter, Imara Daima Pastorate, na ninafurahia sana kuwa nanyi siku ya leo kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Jana tuliweza kujifunza kuwa msaada kwa wengine, na tukajua yale yote tumebarikiwa nayo, iwe ni hekima, ujuzi, tunastahili kutoa huo msaada kwa wale wengine. Leo ningependa tuangalie lingine, uweza wa kubadilisha. Uweza wa kubadilisha. Na wakati tunasema uweza wa kubadilisha, it is that capability to change a situation that is bad to be a better situation than it was before. Na uwezo wa kubadilisha una wale wanaomjua Kristo, wale wanaotambua Kristo ni nani. Maana Kristo mwenyewe uweza wa kuleta mabadiliko. Yeye Kristo mwenyewe ni mabadiliko, imetosha. Na wakati tunaongea uwezo wa kubadilisha, it means we are agents of change. Na ningependa mtazamaji, siku ya leo tuendapo kuwaza kwa pamoja neno lake Mwenyezi Mungu, wewe kwanza ujitambue na pia ujue nguvu iliyo ndani yako kama Mkristo, na ili uweze kujua jinsi ya kubadilisha. Neno lake Mwenyezi Mungu litakalo tuongoza siku ya leo linatoka Mathayo Mtakatifu sura ile la 13 na mstari wa 33. Biblia, neno la Mungu linasema, Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbingu unafanana na chachu aliyeitwaa mwanamke akaisiliti ndani ya pishi tatu za unga, hata akachachwa wote pia. Matumizi ya mfano hayo yote Yesu akawaambia makutano kwa mfano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno. Huu ni mfano Bwana Yesu aliwapea makutano, na aliwapea makutano maana walitambua unga ni nini na wakatambua chachu ni nini. Na mahali tuliposoma tumeambiwa mke alichukua chachu kiasi akaeka kwa unga uliyekuwa mwingi kiasi pia. Baada ya muda ule unga ukabadilisha ladha, maana ulibadilishwa na chachu. Na wakati ninasema uweza wa kubadilisha, sitarudi kwa unga mara tena na sitarudi kwa chachu mara tena, lakini nakutazamia wewe unayenitazama, unayetazama Undugu TV na wanadamu wote mahali walipo. Sisi ni watu wa kubadilisha. Sisi ni watu wa kuleta mabadiliko. Sisi ni watu wa kuleta njia mwafaka kwa maisha ya wale wengine. Chachu ilibadilisha unga. Na kama Mkristo, kazi yako ni kubadilisha na wale wengine. Wewe kama mtu wa Mungu, kazi yako ni kubadilisha. Na njia za kubadilisha ni nyingi. Biblia, neno lake Mwenyezi Mungu, limetuelekeza jinsi chachu kiliweza kubadilisha unga wote. Mtazamaji, nataka kusema nini siku ya leo? Mahali uliko, in that society you come from, kuna mambo mengi wewe unaweza ingililia na yaweze kubadilika na kuenenda na njia inayostahili. Kwa lile boma umezalika, kwa lile familia umetoka, kuna mambo kadha wa kadha yanakuhitaji uingililie na ili uweze kubadilisha. Siku ya leo, mtazamaji, nataka kukuomba uwe na uwezo wa kubadilisha yale huenda yanaendelea vibaya mahali uliko, iwe ni kwa boma lenu, iwe ni mahali unafanya kazi. Ninataka kukuomba jinsi chachu iliweza kubadilisha unga, nawe uweze kubadilisha. Kama ni upendo umekosekana kwa boma, wewe unajua upendo umekosekana, badilisha aliyekosa upendo na ili awe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeona ufisadi mahali unafanya kazi, uko pale na ili uweze kuleta mabadiliko. Na ninataka kuongea uwezo wa kubadilisha. Uko pale na umetumwa pale na Mungu na ili uweze kubadilisha hao watu wanafanya ufisadi ukiwa pale. Pale uliko, Bwana anakuomba uweze kubadilisha yale ni mabaya yanaendelea. Biblia limetuelekeza uweza wa chachu kwa unga. Nawe jichukue kama chachu.
Kumpendeza Mungu. Kama ni watu wamekosana, badilisha, badala ya kukosana kuwe na upendo. Boma limekosa amani, tafuta amani, badilisha lile boma liweze kupata amani. Badilisha mahali uliko. Mtazamaji, tumealikwa na Mungu na ili tusikie neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mahali tulipo tutafute kuleta mabadiliko ya mabaya yanaendelea. Tusiruhusu mambo mabaya yaendelee mahali tuliko, na kama yanaendelea basi tujaribu kubadilisha na ili Bwana aweze kutubarikia. Huu mwaka wa 2022 usikuwe kama miaka mingine, tubadilishe yale ni mabaya tunayaona na yale tunakutana nayo. Haya ndio nakuomba mtazamaji, na haya ndio nakuambia siku ya leo, tuwe watu wa kubadilisha mambo yanayo naendelea mabaya mahali tulipo. Wale watoto wako kule tunatoka, wengine wamezaliwa, wengine wamesoma, lakini kuna wengi pia wamejiingiza kwa madawa za kulevya. Ni nani atawabadilisha? Ni wewe unaowaona. Mtazamaji, na kuomba uwe mtu wa kubadilisha mienendo ya wale watu wanakosa njia. Usiwaachilie tu, simama na usimame kwa huo mwanya uweze kubadilisha wale wanarika wetu wanapotelea kwa mambo ya kiulimwengu. Badilisha wale wameacha njia zake Kristo na ili waweze kusimamia hata neno lake. Bwana atubariki na atuwezeshe kubadilisha watu. Tunapoanza huu mwaka wa 2022, tuwe watu wa kuleta mabadiliko kwa wengine. Basi mtazamaji, na kuomba sana na ili uweze kuzingatia mambo kama hayo ya kubadilisha na wengine. Chukua hata kama ni mmoja ama wawili, mahali uliko, angalia chenye kinahitaji kubadilishwa. Kama ni tabia mbaya, irejeshe kwa wema. Kama ni mambo mabaya yanatendeka, jaribu, na najua Bwana atakuwezesha, maana sisi ametuita tuweze kubadilisha na wengine. Usikubali ufisadi uendelee mahali uliko. Usikubali mambo mabaya yaendelee mahali uliko. Badilisha wale walio karibu nawe. Naomba Bwana aweze kutusaidia sana na kila mara azidi na kutuinua. Na tuombe kwa pamoja. Baba uishiao milele, neno lako limetufundisha kubadilisha, na kuomba Bwana ukatuwezeshe zaidi ya yote, ututie nguvu, maana bila uwepo wako na nguvu zako Bwana hatutaweza kubadilisha. Kuna mambo mengi yanatuhitaji, kuna mambo mengi Bwana inabidi tuyaangalie na ili tuweze kuleta marekebisho. Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo, na ili Bwana utuwezeshe mimi na mtazamaji, kila mara tunapoangalia mambo na kuona yanahitaji kubadilishwa, tusimame kwa ule mwanya na kuleta mabadiliko. Huu mwaka wa 2022 Bwana tunakuomba uendapo kusaidia mtazamaji na pia kunisaidia mimi, tuwe na nguvu za kubadilisha na wale wengine. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Mpenzi mtazamaji, neno limenena nasi asubuhi ya leo Kuhusu uwezo wa kubadilisha. Na unajua mara kwa mara kuna baadhi ya matukio ambayo yanatukia yasiyo ya kawaida. Unaona matukio yakitukia ambayo hayafai na hayastahili, lakini unapata ya kwamba uko pale tu unatazama na unaona, lakini hakuna jambo lolote ambalo unaweza kulifanya. Na hiyo imekuja kama challenge kwetu siku ya leo. Unapoona makosa yakiingia, unapoona makosa yakitendeka, pengine pale nyumbani, pengine katika sehemu yako ya kazi ambayo unaifanyia kazi, usikae tu na kutazama na kuangalia mambo yakiharibika. Lazima uwe na ule uwezo wa kubadilisha mambo. Ama pengine ulifika mahali, ulipata kazi mahali, ukafika ukapata mambo yanafanya isivyo stahili na visivyofaa, na wewe unasema tu sawa, mimi bora tu nimefanya ile langu. That is none of my business. No, it is your business. Usitazame maovu yanapoendelea. Paza sauti, piga filimbi, badilisha mambo. Lazima uwe na uwezo wa kubadilisha, hata kwako hapo nyumbani. Lazima uwe na uwezo wa kubadilisha. Basi Mungu atupe nguvu na Mungu atusaidie tunapobadilisha mambo from the worst to the best. Bwana akubariki na Bwana akuonekanie siku yote. Hadi hapo kesho. Ni mimi wako Mchungaji Simon Musyoka, nikizidi kutembea pamoja nawe katika kipindi chako kipendacho sana. Bye bye, barikiwa na wimbo huu. Asante.